Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wema Sepetu ameendelea kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani amekuwa ni dada ambaye baada tu ya kujifungua watu wengi, mastaa mbalimbali wamejitokeza pale hospitalini kwa ajili tu ya kupeleka zawadi zao, na wengi wakiwa wanatumia pesa. Tumeweza kuona Juma Lokole amefika hospitalini akatoa pesa, lakini pia Nandy pamoja na mume wake Billnass wamefika pale hospitalini, wamekaa na Wema Sepetu wamezungumza, lakini pia na wao wameweza kutoa kiasi cha pesa, bila kumsahau Anko T. Anko T na yeye kama mjomba mtu ameweza kuhudhuria hospitalini na ameweza kutoa kiasi cha pesa kwa mtoto Oli. Unaweza kuona Oli ana baraka kubwa sana. Baada tu ya kuzaliwa kwake Wema Sepetu ameweza kupata zawadi nyingi sana. Bado hawajaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini Oli ameshapata zawadi nyingi ambazo hazihesabiki mpaka dakika hii. Ukiangalia mastaa ambao wapo nje ya nchi wanatuma wawakilishi kwenda kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kupeleka zawadi zao. Mastaa ambao wapo hapa ndani ya nchi Tanzania wanafika pale hospitalini kwa ajili ya kumuona Wema Sepetu pamoja na kumuona mtoto. Unaweza kuona ni kwa namna gani Tanzania Sweetheart anaeleza au anawaonesha watoto wa 2000 ni kwa namna gani kweli yeye ni Tanzania Sweetheart. Haijalishi ni wa muda gani, lakini bado ni wa moto kama vile ni mtoto wa 2000. Lakini kubwa zaidi, msanii Alikiba na yeye pia ameweza kuonesha upendo wake wa dhati kwa kufika hospitalini na kutoa zawadi zake kwa mtoto Oli. Na kama ambavyo tunafahamu jinsi ambavyo Wema Sepetu kipindi ana ujauzito alikuwa anazipenda sana nyimbo za msanii Alikiba, alikuwa anazicheza sana mpaka watu wakaanza kujiuliza, bana huyu Alikiba imekuwaje kuwaje, mbona Wema Sepetu anampenda sana? Kwa nini Wema Sepetu anapenda sana kucheza nyimbo za Alikiba? Hata kuna moja ya interview ambayo Wema Sepetu aliulizwa, kwa nini unapenda sana kucheza nyimbo za Alikiba, imekuwaje kuwaje? Ni mtu ambaye anamkubali kwa asilimia kubwa sana, na Wema anakuambia Alikiba ni msanii wake ambaye anamkubali na kumpenda. Sasa baada tu ya Wema Sepetu kujifungua, Alikiba akaona hapana, mbona huyu ni shabiki wangu wa muda mrefu, licha ya kwamba hawajawahi kufanya kazi yoyote, hawajawahi kufanya project yoyote, lakini bado kuna ule ushabiki ambao Alikiba aliuona kwa Wema Sepetu, na ndio maana ameamua kufika hospitalini kwa ajili ya kutoa zawadi zake za dhati kwa mtoto Oli. Oli amekuja na baraka kubwa sana. Unaweza kuona kuna namna fulani hivi ile kauli ambayo unaambiwa mtoto ni baraka, unaweza ukaiprove hapa kwa huyu mtoto Oli. Baada tu ya kuzaliwa kwake, kabla hajafika nyumbani, pale pale hospitalini zawadi zimefika nyingi sana, wengine wakiwa nje wanatuma kwenye simu, wanatuma wawakilishi. Unaweza kuona Wema Sepetu ana nyota yake bana. Ni dada ambaye hajawahi kuchuja, ni dada ambaye hajawahi kuvunda kwenye mitandao ya kijamii. Siku zote nyota yake imekuwa iking'aa sana kwa asilimia kubwa sana, haswa haswa baada ya kupata mtoto, ndipo mitandao haitachoka, haitakoma kuendelea kumzungumzia mwanadada mrembo huyu Wema Sepetu. Haikuwahi kutegemewa kama Alikiba angeweza kufika hospitalini kumuona mtoto Oli, lakini ndo kama hivyo tayari King Kiba ameweza kwenda kujiwakilisha pale hospitalini, na amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi sana anapenda kujichanganya kwa hawa wasanii wakubwa. Huenda wameogopa kufika pale hospitalini kutokana na umati wa watu ambao mara kwa mara wamekuwa wakiingia pale ndani kwa Wema Sepetu. Unaambiwa kwa Wema pale hospitali wageni hawakauki, yani akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Tunachoshukuru amepata hospitali nzuri, manesi wana sanitize watu mikono yao. Kabla hujamshika mtoto lazima uwekewe sanitizer kidogo, ili mradi usafishe mikono yako ndipo umshike huyu mtoto wetu wa taifa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.